Viz TV.
Think and Dare.
Hili nalo litapita. Hili nalo litapita kwa sababu hata yaliyopita nayo yalitutisha kwamba yamefika. Halitopita kwa kuliacha tu lenyewe lipite. Litapita kwa sababu tuna nia ya dhati ya kutaka lipite. Linatutesa na njaa na kutuangamiza kwa maradhi. Limetufanya wajinga kwa kutukatishia masomo. Limekaa sana na sasa tumelichoka. Tukijituma litapita na litabaki kuwa historia. Tukijitoa na kushikamana litatangamana na sisi. Tukilinywea maarifa na kulizika kwa ujasiri, hakika litapita. Hili sio donda ndugu, kisa lilikuwepo tangu zama za mababu. Linatufanya tukope na tunyanyaswe, linatufanya tupauke na tuchekwe, linatufanya tuibe, tuloge na hata kujiweka leani mikononi mwa Ibilisi. Hakika litapita. Iwe kwa heri ama kwa shari, lazima litapita. Tumechoshwa na kumwagiwa na kukanyaga matope. Tumechoshwa na mboga ya taifa, chai ya mluzi na mboga za hisia. Linatunywesha pombe kali kwa sababu limetuzidi uwezo, lakini tukiamua litapita. Lipo tangu zama, ndio maana hata haki zetu tunaibiwa. Litapita kwa sababu Mungu yupo, ambaye atatupa wepesi, ambaye atatujaza ujasiri na kutupa ari ya kujituma zaidi, ili tupigane kwa pamoja lipite. Halikuwako miongoni mwetu tangu tulivyozaliwa. Kwa nini tuliache kipindi ambacho tunakuwa? Hakika tuamini kwamba litapita. Halitapita kwa kupitishwa na mtu mwingine, litapita kwa kujituma sisi wenyewe. Nasema hivi, hili nalo litapita. Litapita endapo ikiwa utalichukia, litapita endapo ikiwa hautalitaka katika maisha yako, litapita endapo ikiwa utalichoka. Lipo na linadhalilisha, lipo na linafanya watu kuwa watumwa, lipo na linawaua watu kwa sababu ya maradhi. Tukijituma, tukitumia utashi wetu vizuri, tukitumia akili zetu vizuri, tukitumia nguvu zetu vizuri, tukiamua mara kuamua mara kuamua, naamini litapita kama ambavyo limepita kwa wengine na sasa wanaishi maisha ambayo waliyaota hapo awali. Hata kwetu pia litapita. Usiache lijenge makazi ya kudumu. Usiache likae na liwe sehemu ya maisha yako kwa sababu ulikata tamaa. Usiliache, litapita. Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Napatikana hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Ikiwa utahitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja, nitafute kupitia nambari za simu 0743 37 51 92 au 0712 33 52 88. Asante sana, kwa heri. Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.